Jina lake alipewa kama Edson Arantes do Nascimento. Alizaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1940 na kufariki Disemba 29 mwaka huu wa 22. Alicheza kama mshambuliaji wa kati na alisaidia Brazil kutoa kombe la dunia mwaka 1958, 1962 na baadaye tena mwaka 1970. Aliweka rekodi mwaka 1958 ya kuwa mchezaji mdogo kuliko wote duniani kucheza katika fainali ya kombe la dunia alipocheza akiwa na umri wa miaka 17, na alivuma sana katika miaka ya 1970 duniani kote. Namzungumzia Pele. Mbali na mataji mengi ya kikanda ya kitaifa, Pele alishinda Copa Libertadores 2 Amerika ya Kusini, sawa na ligi ya mabingwa na kombe 2 za mabara, mashindano ya kila mwaka yaliyofanyika kati ya timu bora zaidi za Europa na Amerika Kusini. Alitoa medali 3 za washindi wa kombe la dunia mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 17 nchini Sweden mwaka wa 1950, ya pili nchini Chile na miaka 4 baadaye, ingawa alikosa mechi nyingi kutokana na majeraha, na tatu huko Mexico mnamo mwaka 1970 alipoongoza kile kinachofikiriwa kuwa mojawapo ya pande kubwa zaidi kuwahi kucheza mchezo huo. Alistaafu kutoka Santos mwaka 1974, lakini mwaka mmoja baadaye alirejea kwa mashindano kwa kutia saini mkataba mzuri wa kujiunga na New York na Cosmos katika ligi ya soka ya Amerika Kaskazini wakati huo. Katika maisha matukufu ya Pele ya miaka 21, alifunga kati ya mabao 1281 na 1283 kulingana na jinsi mechi zilivyohesabiwa. Hospitali ya Albert Einstein ya Sao Paulo siku ya jana usiku wa kuamkia leo, yani ambapo Pele alipokuwa akipatiwa matibabu, ilitoa taarifa ya masikitiko na kusema alifariki saa 9:27 usiku wa Alhamis kutokana na kuharibika kwa viungo vingi vilivyotokana na kuendelea kushambuliwa na saratani ya utumbo mpana na kuhusishwa na hali yake ya awali ya kiafya. Kwa msukumo na upendo viliashiria safari ya Mfalme Pele, safari ambayo aliaga dunia siku ya leo. Salamu zilimiminika kutoka katika ulimwengu wa michezo, siasa na utamaduni maarufu kwa mtu mmoja aliyedhihirisha utawala wa Brazil wa mchezo huo maridadi. Serikali ya Rais wa Brazil Jair Bolsonaro, ambaye anaondoka madarakani Jumapili, alitangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa na kusema katika taarifa yake kwamba Pele alikuwa raia mkubwa na mzalendo, akiinua jina la Brazil popote lilipokwenda. Mrithi wa Bolsonaro pia rais mteule Luiz Inacio Lula da Silva, yeye aliandika kwenye kurasa wa Twitter kwamba Wabrazil wachache walibeba jina la nchi yetu kama alivyofanya Pele. Rais wa Marekani Joe Biden pia alisema kwenye akaunti yake ya Twitter kwamba kupanda kwa Pele kutoka akiwa mdogo hadi kuwa nguli wa soka ni hadithi ya kile kinachowezekana. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia alisema urithi wa Pele utaishi milele, mchezo wa mfalme, mfalme milele, Macron alitwiti hivyo. Kylian Mbappe pia nyota wa Ufaransa wengi ambayo anamuona ni mchezaji bora wa sasa wa soka duniani, pia alitoa rambirambi zake na kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, mfalme wa soka ametuacha, lakini urithi wake hautasahaulika kamwe. Kwenye ukurasa wake wa Twitter alimalizia kuandika RIP mfalme. Kwa tabasamu lake la ushindi na unyenyekevu ulivutia vikosi vya mashabiki. Alijulikana zaidi kuliko nyota wengi wa Hollywood, mapapa au maraisi, ikiwa sio wengi wao alikutana nao wakati wa kazi ya muda mrefu ya miongo 6 kama mchezaji na msimamizi wa kampuni. Pele alitoa sifa kwa mchanganyiko wake wa kipekee wa vipaji, ustadi na ubunifu, na ustadi wa kiufundi ambao vijana wengi ambao walitumia nafasi ya kuwa na yeye ama kucheza michezo pamoja na yeye ama kuokota katika moja ya viashiria vyake vya michezo katika mji mdogo wa Brazil. Mara nyingi alitumia zabibu au vitambaa vya kusuguliwa kwa sababu familia yake haikuweza kumudu pesa halisi za mpira, basi watajua juhudi zake katika mpira.
Pele ni mchezaji mashuhuri wa soka wa Brazil aliondoka kwenye umaskini usio na viatu na kuwa mmoja wa wanariadha wakubwa na wanaojulikana sana katika historia ya kisasa ya mchezo wa mpira, na amefariki akiwa na umri wa miaka 82. Kifo cha mtu pekee aliyeshinda kombe la dunia mara tatu kama mchezaji kulithibitisha kwenye akaunti yake ya Instagram. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Pele, nenda Pele, safari njema Pele, huko unapofika salimia ndugu zetu Pele, tutakutana tena.